Naitwa Abich Maramba, meneja mradi wa damu salama. Mradi huu unafadhiliwa na Spanish Red Cross kupitia shirika linaloitwa Govern Balears ambao ni washirika wenzao. Unatekelezwa na Tanzania Red Cross Society kwa kushirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia ofisi ya mganga mkuu wa mkoa na baadaye ofisi ya mganga mkuu wa wilaya Kasulu mji. Mradi huu wa jengo la damu salama umegharimu takriban milioni 85 nje ya vifaa tiba ambavyo vimewekwa, na gharama hizi zote zimetolewa na Spanish Red Cross kupitia Tanzania Red Cross ambao wametekeleza mradi huu. Lengo kuu la kuleta au kujenga benki ya damu katika kituo hiki cha Kasulu mji, kwanza ni kwa sababu Kasulu mji inahudumia takriban wilaya 4 inayoizunguka. Kwa hiyo wagonjwa wengi wanapewa referral au rufaa kuja katika hospitali ya wilaya ya Kasulu. Sababu ya pili ni kujaribu kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi kwa kupunguza uhitaji wa damu ambao unakuwepo katika halmashauri ya mji. Hii inapelekewa na kuwepo kwa watoa huduma ngazi ya jamii ambao wanajitolea kuhamasisha watu kuja kutoa damu hapa.
Kabla ya jengo hili kulikuwa na changamoto ambapo wachangia damu kwa hiari walikuwa wanakuja hospitali eneo la maabara kuchangia damu, lakini kwa kuwepo jengo hili kumekuwa na manufaa zaidi, kwa sababu wachangia damu ambao sio wagonjwa wanajisikia huru kuchangia damu maeneo ya kuchangia damu bila kuingia ndani ya hospitali.
Kwa hiyo kwa kuwepo kwa jengo hili, wananchi hawatakuwa na usumbufu wa kutafuta eneo la kuchangia damu.
Tunapata wachangia damu ambao wengi ni makundi ya vijana waliohamasika kutoka makanisani, msikitini, jeshi la wananchi, wacheza mpira.
Sisi kama taasisi ya Red Cross tunaamini kwa kuwa na jengo hili hapa, jamii itahamasika kuja kuchangia damu bila bughudha yoyote. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni kwamba inakuwa center ambayo ina save wilaya zingine na damu inakuwepo kwa wakati wote, kwa kunakuwa hakuna tatizo la uchangiaji wa damu. Lakini hata vile vifaa ambavyo vimetolewa vitasaidia halmashauri kukusanya damu, kwenda maeneo mbalimbali kutunza damu na kuweza kufikia watu wengi zaidi tofauti na pale ilivyokuwa awali.
Jengo hili lina maeneo kadhaa ya huduma ambapo kabla ya jengo hili maeneo hayo yalikuwa hayatoshi. Kuna chumba ambacho wachangia damu wanafanywa counseling, lakini pia kuna chumba ambacho wachangia damu wanakuwepo kukiwa na vitanda maalum kwa ajili ya kuchangia damu, lakini pia kuna maeneo ya kwanza ambapo wachangia damu wanaelekezwa kwa maana ya donor talk, ili waweze kuelewa umuhimu wa kuchangia damu, damu zikichangiwa wanaofaidika nazo na kina nani, lakini pia wanaondolea nadharia zile ambazo si za kitaalamu, ambapo wengi wanaogopa kuchangia damu, lakini baada ya kupewa donor talk wanakuwa na amani na wanachangia kwa furaha.
Kipekee tupende kuwashukuru Spanish Red Cross kwa kuendelea kusaidia eneo la damu ambalo limeonekana kuwa na changamoto nyingi katika mkoa huu wa Kigoma, lakini Tanzania kwa ujumla, kwa kuendelea kuhamasika kutoa misaada na hasa ujenzi wa kituo hiki, vifaa tiba vimenunuliwa, vifaa vya damu salama. Kwa hiyo tunawaomba waendelee kuwa na moyo huo, tuendelee kushirikiana kwa pamoja kuweza kuwafikia wananchi ambao wana uhitaji mkubwa zaidi ili tuweze kuhudumia jamii inayotuzunguka.